Babu shufa. اقرأ.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله: باب الشفعة، وهي استحقاق الإنسان انتزاع حصة شريكه من يد من انتقلت إليه ببيع ونحوه، وهي خاصة في العقار الذي لم يقسم، لحديث جابر رضي الله عنه: قضى النبي صلى الله عليه وسلم بالشفعة في كل ما لم يقسم، فإذا وقعت الحدود وصرفت الطرق فلا شفعة، متفق عليه. ولا يحل التحيل لإسقاطها، فإن تحيل لم تسقط، لحديث إنما الأعمال بالنيات.
طيب، babu shufa, huu ni mlango wa shufa. Shufa imeitwa shufa kwa sababu kuna pande mbili. Shufa kama vile ilivyokuwa kinyume chake ni witr. Kwa mlango huu ni mlango wa shufa. Nini maana ya shufa? Anasema wa hiya istihqaqu linsani. Shufa ni kustahiki mtu intizaa hissata sharikihi, intizaa hissati shariki, kuichukua au kuichomoa hisa ya mshirika wake, min yadin, kutoka kwenye umiliki au kutoka kwenye mkono, man min yadi man, kutoka kwenye mkono wa yule ambaye intaqalat ilayhi, imehama hisa hiyo kwenda kwake, bibai'in wa nahwi, kwa kuuzwa na mfano wake. Shufa katika sheria ya Kiislamu ni mtu kupewa haki ya kuichukua hisa ya mshirika wake iliyoko katika mkono wa mwingine, mkono wa yule ambaye imehama kwenda kwake kwa sababu ya kuuzwa. Kwa mfano, nipige mfano wa karibu. Nyinyi baba yako mathalan, kwenu kwa baba yenu mko watu watano au watu wanne. Baba yenu amefariki, amewaachia shamba la ekari 5. Nyinyi mko watano, shamba la ekari 5, wanaume watano mpo na shamba lenu la ekari 5, nyinyi ndio warithi. Kama itagawanywa mirathi, ina maana kwamba kila mmoja atapata eka moja hapo, zikiwa zimelingana sawa katika thamani. Lakini bado hamjagawana. Wewe wajua tu pale pana eka moja yangu mimi, lakini hamjagawana kwamba sasa hapa mpaka hapa ni kwa fulani na hapa mpaka hapa kwa fulani. Kwa hiyo nyinyi ni washirika katika kuimiliki ile ardhi. Nyinyi ni washirika katika kuimiliki ile ardhi. Mshirika mmoja katika nyinyi ambaye ni mrithi akatokea akatafuta mteja akamuuzia heka yake moja. E bwana, mimi nishauza heka yangu moja. Ona itakuwaje sasa? Nyinyi warithi wengine mna haki ya kurudisha thamani iliyolipwa. Mmepewa nafasi ya kurudisha thamani iliyolipwa kwenye kununuliwa ardhi ile. Kamuuzie nani? Kamuuzie bwana fulani. Kiasi gani? Ameuza shilingi milioni 5 bwana. Bwana, milioni 5 zako hizi, ardhi hii iache. Atarudishiwa pesa yake na ardhi ataiacha, itarudi katika umiliki wa wale wengine sasa, si huyu aliyeuza, yule tayari kashatoka pale. Kwa hiyo haki hiyo wamepewa washirika. Au wewe na mwenzako mmenunua ardhi, tumenunua kiwanja, tumeshirikiana, hatujagawana kwamba kwako huku na mimi kwangu huku. Mmoja katika hao wawili wenye kushirikiana akauza eneo lake, wewe umepewa mamlaka ya kurudisha na kuivunja biashara hiyo, kurudisha zile pesa kwa yule aliyeuziwa, nikabaki eneo lile lako wewe peke yako. Inaitwa shufaa hiyo. Pameeleweka hapo? Kwa hiyo ndio maana akasema wahia, na hiyo shufa istihqaqul insani, ni kustahiki mtu intizaa hissati shariki, kuichukua hisa ya mshirika wake au mshirika mwenzake, min yadi man, kutoka kwenye umiliki au mkono wa yule ambaye intaqalat ilayhi, imehama kwenda kwake, bibai'in, kwa kuuzwa, wa nahwihi, na mfano wake. Kwa hiyo kitendo hicho kinaitwa shufaa. Umepewa mamlaka haya, pamoja na kwamba kuna taratibu zake na njia zake za kufanya. Yani ikiwa sasa wajua ukakaa muda mrefu mpaka baadaye huko, la, Haitafaa. Asema wahia khassatun fil aqari, na hiyo shufa ni khasa, yani ni yenye kuhusu katika ardhi, mali zisizohamishika kama vile ardhi, kama vile nyumba, kiwanja, shamba, vitu kama hivyo ambavyo havijagawanywa. Alladhi lam yuqsam au lam yuqassam, ambavyo havijagawanywa. Li hadithi Jabir radhiyallahu anhu, kwa sababu ya hadithi ya Jabir radhiyallahu anhu, qadha an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam bishufa, amehukumu Mtume sallallahu alayhi wasallam katika shufa, fi kulli ma lam yuqsam, katika kile ambacho hakijagawanywa. Ametoa hukumu kwamba kuna shufa, yani kustahiki mtu kuichukua hisa ya mshirika wake kutoka kwenye umiliki wa yule ambaye imehama kwenda kwake, ima kwa kuuziwa na mfano wake. Fa idha waqa'at alhudud, ikipatikana mipaka na zikatolewa njia, zikigawanywa njia, lakini kama mathalan mshaweka alama kwamba basi kutoka hapa mpaka hapa ni kwa fulani, na kutoka hapa mpaka kila mmoja na eneo lake. Ikiwa hivyo sasa ndio fa idha waqa'at alhudud, ikipatikana mipaka, wasurifat at-turuq, na zikasarifiwa njia, zikatolewa njia, fala shuf'ata, hapana shufa hapo. Mshagawana, kila mmoja akaweka alama katika eneo lake, basi mimi eneo langu naliuza. Huwezi kuambia hakuna kuuza ili eneo la familia bwana, lako hilo ni jaiz kwa kweli kuuza. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Wala yahillu at-tahayyulu, na wala si halali kufanya hila liisqatiha, kwa kuiondosha hiyo shufa. Miongoni mwa hila ili kuiua shufa isiwepo, kwa mfano ardhi kama tumesema umeuziwa wewe milioni 5, alipokuja yule mwenye haki ya shufa, mshirika wa huyo aliyekuuzia wewe, ukamtajia bei kubwa, kwambia hapa mimi nimepanunua milioni 50, ukatumia hila ili ashindwe kukurudishia pesa yako, mimi ninunua kwa milioni 50 hapa. Hiyo ni hila, haitafaa. Wakasema mimi amenipa, hakuniuzia, kwa sababu kama amepewa tafaa. Mimi amenipa, sikulipa chochote bwana, mwenyewe amenipa, tukanambia chukua, kumbe umeuziwa. Mfahamu? Au akasema mimi nimeweka wakfu, sikuuza, mimi yangu nimetoa wakfu, sehemu yangu nimeweka wakfu. Akatumia lugha kama hizo. Hizi ni hila, ni hila ili apate kuondosha haki ya shufa. Ikitokea kama hivyo haitafaa, ni haram, ni haram, kwa sababu kuna kuipinga au kuondosha haki kwa sheria kwa haram. Fa in tahayyala lam tasqut, na akifanya hila haitapomoka shufa, haitaanguka shufa. Lihadithi innamal a'malu binniyat, kwa sababu ya hadithi innamal a'malu binniyat. Faadhiniwe, faladhin almuadhin, alafu tumalizie vipengele viwili vilivyobakia. Tayib, اقرأ.
قال المؤلف رحمه الله: باب الوقف، وهو تحبيس الأصل وتسبيل المنافع، وهو من أفضل القرب وأنفعها إذا كان على جهة بر وسلم من الظلم، لحديث: إذا مات العبد انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. رواه مسلم. وعن ابن عمر قال: أصاب عمر أرضا بخيبر، فأتى النبي صلى الله عليه وسلم يستأمره فيها، فقال: يا رسول الله، إني أصبت أرضا بخيبر لم أصب مالا قط هو أنفس عندي منه. قال: إن شئت حبست أصلها وتصدقت بها. قال: فتصدق بها عمر، غير أنه لا يباع أصلها ولا يورث ولا يوهب، فتصدق بها في الفقراء وفي القربى وفي الرقاب وفي سبيل الله وابن السبيل والضيف. لا جناح على من وليها أن يأكل منها بالمعروف ويطعم صديقا غير متمول مالا. متفق عليه.
وأفضله أنفعه للمسلمين، وينعقد بالقول الدال على الوقف، ويرجع في مصارف الوقف وشروطه إلى شرط الواقف حيث واقف الشرع، ولا يباع إلا أن تتعطل منافعه فيباع ويجعل في مثله أو بعض مثله.
Tayeb. Babu alwaqf, huu ni mlango wa waqfu. Katika mambo muhimu ambayo watu watakiwa wayafahamu pia ni masala ya waqfu, kwa sababu pia nayo ni mali. Kwa hiyo mtu atakiwa aangalie chumo lake linatokana na nini. Wakati mwingine inaweza kuwa ni mali ya wakfu na mtu akaona ni halali kwake yeye kuitumia, kutasarafu ndani yake, na hali ya kuwa si halali, likawa chumo lake la haramu. Sasa anasema kuhusu wakfu, anasema wa huwa, na hiyo wakfu tahbisul asli, ni kuizuia asli ya ile mali, kuizuia asli, wa tasbilul manafi'i, na kuyasabilia manfaa. Kuyasabilia manfaa ni kujitolea manfaa. Wewe umezuia ile asli ya mali, kama vile nyumba au ardhi yoyote, wanyama mathalan, ile asli yake ukasema hawa au nyumba hii ni wakfu, ukaizuia kwamba haitauzwa wala haitarithiwa wala haitatolewa zawadi nyumba hii, lakini manufaa yake yatatumika. Ukaainisha sasa kwamba manufaa yake kwa ajili ya msikiti au kwa ajili ya madrasa au kwa ajili ya mafakiri katika mji au hivyo, au mayatima au wajane au wanataka kuoa, na mfano wa vitu kama hivyo. Kwa manufaa yakawa yanakwenda kwa wale ulioainishwa, lakini asili yake imezuiwa. Kwa hiyo tasbilu almanafi, na kuiachilia manufaa, kuyasabilia manufaa. Mti, kusema miti hii kizaa matunda yake yatatumika kwenye kitu fulani, ukajitolea hilo. Wa huwa min afdalil qurabi, na huo wakfu ni katika zilizo bora zaidi katika taa, ni katika taa zilizo bora zaidi, yani katika amali ambazo ni bora zaidi ambazo mtu atajikurubisha kwazo kwa Allah tabaraka wa taala. Wa anfa'iha, na zenye manufaa zaidi katika matendo na mambo ya taa yaliyokuwa bora zaidi na yenye manufaa zaidi ni wakfu. Idha kana ala jihati birrin, utakapokuwa huo wakfu uko katika upande wa kutenda wema, katika jambo la wema, ikawa mtu amefanya vile anakusudia kutaka kupata thawabu, kupata wajihi wa Allah tabaraka wa taala, hakusudii riya, kwani kuonekana wala kusikika, wala hakusudii kumdhuru fulani kama jirani au mshirika wake, wala hakusudii kufanya maasi, ikawa alichokusudia yeye ni wema. Wasalima min adh-dhulmi, na ikawa imesalimika na dhulma, wakfu huo ukawa umesalimika na dhulma, kwa maana kwamba asiweke wakfu mtu ardhi aliyoinyang'anya. Ardhi umeipora alafu ujifanya hii wakfu wa msikiti, isiwe namna hiyo. Wala matunda mathalan ya miti matunda aliyoyaiba au kitu alichokiiba akasema hiki wakfu, au umeuza madawa ya kulevya umepata pesa nyingi tukasema wakfu, watu wa wakfu wa ardhi. Hakuna kitu namna hiyo, hakuna mambo namna hiyo. Li hadith tumesema hivyo kwamba ni katika amali za kheri au katika afdalul qurabi wa anfa'iha, kwa sababu ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema idha mata al-abdu, atakapokufa mja, inqata'a amaluhu, imekatika amali yake. Mja akifa amali nazo zinakatika, illa min thalathin, ila kupitia mambo matatu. Illa min thalathin ay min thalathi khisal, isipokuwa kwa mambo matatu. Sadaqatin jariyah, ni sadaka yenye kuendelea. Sadaqatin jariyah, sadaka yenye kuendelea thawabu zake, yajri thawabuha. Mtu ametoa wakfu mali yake, basi inaendelea ile sadaka aliyoitoa, ujira wake unaendelea. Au ilmin yuntafa'u bihi, au elimu inayopatwa manufaa kwa elimu hiyo.
Elimu ambayo hupatikana manufaa kwa elimu hiyo. Umemfundisha mtu tauhid, umemfundisha mtu as-sala au az-zaka, umemfundisha mtu khairi, umemwonyesha njia ya haki. Kila anapofanya amali ile akipata thawabu na wewe wapata. Kwa hiyo inaonyesha fadhila zinazopatikana katika da'wa. Waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Kwa hiyo fadhila zinazopatikana katika da'wa ni kubwa sana, kwa sababu akiongoka mtu kupitia wewe amali za khairi anazozifanya, ukamfundisha mtu Qur'ani akajua, kila akisoma Qur'ani na wewe upata thawabu, huja kwenda patupu. Na yeye akimfundisha mtu atapata thawabu, na huyo hivyo hivyo thawabu zitarudi kwako, maadamu wewe ndio sababu, itarudi kwako. Na wewe huyo aliyekusomesha hiyo Qur'an atapata thawabu hivyo hivyo. Kwa ndio maana sisi hatuwezi kuwatangulia as-salaf tukawazidi, kwa sababu haya tunayafanya yote katika khairi. Ikiwa wao ndio wametufundisha, basi thawabu pia zitakwenda kwao. Ni mlango wa manfaa au ilmin yuntafa'u bihi, au elimu ambayo hupatikana manfaa kwa elimu hiyo, manfaa yanapatikana. Au waladin salihin yad'u lah, au mtoto mwema atakayemuombea. Au waladin salihin, au mtoto mwema yad'u lah, atakayemuombea. Rawahu Muslim. Ukiangalia vitu vitatu vilivyotajwa, viwili vinakatika haraka. Sadaqatin jariyah, mfano watu walijitolea nyumba zao miaka 300 400 iliyopita, hakuna hata moja mpaka sasa hivi, ishakwisha. Au waladin salih, kama ni mtu ameacha watoto, pengine kizazi kimefika mahali kimekatika, au watoto zakawa sio katika watu wema. Lakini elimu, watu wakihama wahama nayo hivyo hivyo. Ikiwa wale waliowasomesha wanaweza kuhama. Leo mathalan tunanufaika sisi na vitabu vya kina Imamu Muslim, Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim, wamekufa qurun, miaka mingi iliyopita, mpaka leo wanatajwa kwa athari walioiacha. Wana baba zao, wana majomba zao, wana kaka zao, lakini sisi hatuwajui wala hatuna shida nao. Sisi shida yetu ni hawa walituachia athari katika ulimwengu. Na tunamtaja al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari rahimahullah, fadla ya ilmu. Lakini kuna watu, kulikuwa na matajiri waliweka wakfu, yuko wapi wakfu wao? Hakuna tena, shaisha. Fadla ya ilmu ni kubwa sana. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, na imepokewa kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma amesema, asaba Umar ardan bi Khaybar, alipata Umar radhiyallahu anhu ardhi fulani huko Khaybar. Watu mwaka wa saba walipokwenda katika vita vya Khaybar kule kwenda kupigana na Mayahudi, Umar alipata sehemu ya ardhi, ndio ghanima au ngawira aliyoipata. Faata an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallama, yastamiruhu fiha, anamtaka ushauri katika ardhi hiyo. Yastamiruhu fiha, anamtaka ushauri katika ardhi hiyo. Mimi nikasema inni, faqal, akasema Umar, ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah, inni asabtu ardan bi Khaybar, hakika mimi nimepata ardhi huko Khaybar, hakika mimi nimepata ardhi huko Khaybar. Lam usib malan qattu huwa anfasu indi minhu, lam usib malan, sijawahi kupata mali, qattu huwa anfasu indi minhu, sijawahi kupata mali kabisa iliyokuwa bora zaidi kwangu mimi kuliko hiyo mali, iliyokuwa nono zaidi, iliyo nzuri zaidi. Sijawahi kupata mimi mali iliyo nzuri zaidi kuliko mali hiyo. Kwa hiyo mali katika mali zangu nilizowahi kuzipata ni ile ardhi yangu iliyoko Khaybar. In shi'ta, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, in shi'ta habasta aslaha, ukitaka utaizuia asili yake, kwa maana utaiweka wakfu, watasaddaqta biha, na ukaitoa sadaka. Ukitaka utafanya hivyo. Fatasaddaqa biha Umar, akaitoa sadaka ardhi hiyo Umar. Ghaira annahu, isipokuwa kwamba mambo yalivyo, la yuba'u asluha, haiuzi asili yake, wala yurathu, wala hairithiwi, wala yuhabu, wala haitolewi zawadi. Fatasaddaqa biha, akaitoa sadaka, yani akaiweka wakfu, fil fuqarai, kwa mafakiri, kwamba mali inayopatikana pale, mazao yanayotoka pale wapewe mafakiri, wa fil qurba, Na kwa ndugu jamaa zake kwa upande wa baba na kwa upande wa mama, kwamba ndugu zangu pia nao wapewe katika mali hii wanufaike nayo. Wa fi riqabi, na kwa watumwa wenye kuandikishiana na mabwana zao. Yani mtumwa anapokuwa, ulikuwa na utaratibu, kuna kitu inaitwa mukataba, kuandikishiana mkataba na sayyid kwamba mimi nitakuacha huru endapo utaniletea kiasi fulani cha pesa au utakaponifanyia kazi fulani au jambo fulani. Kwa hiyo hawa watakiwa wasaidiwe ili wajikomboe kwenye utumwa. Kwa hiyo pia watu wa aina hiyo wanufaike kwenye ardhi hiyo. Wa fi sabilillahi, na katika sabilillah, yani wenye kupigana jihad fi sabilillah, pia mali hiyo itawahusu, kwa maana kwamba watapewa na wao kwa ajili ya kununulia vipando vyao na silaha zao na kila kitu chao, weka pia katika sabilillah. Wa ibn sabili, sehemu ya tano hiyo, na kwa wasafiri waliokatikiwa, msafiri aliyekatikiwa, kama kuna mtu amekuja amekatikiwa, hana kitu cha kumfikisha kwenye mji wake, hana nauli, hana sababu yoyote ya kufanya afike huko anapokwenda, basi ichukuliwe fungu kutoka kwenye mali ile apewe msafiri wa aina hiyo. Wadhaifi, na mgeni, wamekuja wageni, watakiwa wakirimiwe, kupewa makazi au chakula kwa muda wa siku tatu, kwa sababu kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, adhiyafatu thalathat ayyam, ugeni dhifa ni kwa siku tatu. Fama kana waraa dhalika fahuwa sadaqa, kilichokuwa zaidi ya hapo sasa baada ya siku tatu ni sadaka tu. Waswahili wanasemaje? Siku ngapi mgeni? Siku ngapi? Ha? Wanasema hivyo siku tatu, siku ya nne mpe jembe ya kalimu. Kwa hiyo dhiafa siku tatu. Kwa hiyo pia mali ya kumkirimu mgeni, la junaha ala man waliyaha, hapana vibaya kwa yule aliyesimamia, an yakula minha bilma'ruf, kula katika hiyo kwa wema. Yani sasa ndio nyumba ya wakfu imetolewa, wewe ndiye msimamizi pale, wahangaika wafanya hivi, waisimamia nyumba ile kwa kisha, basi umepewa kijinafasi pale, yule nadhiri wa ile wakfu umepewa kijinafasi kwamba na yeye kama ikiwa anahitajia kitu fulani, labda kula, basi ale kidogo kwa kadri ile hali ilivyo, kwa kadri ya usimamizi, bil ma'ruf. Wayut'ima sadiqan, na atamlisha rafiki vile vile, atamfanyia ukarimu rafiki, atamlisha kupitia mali. Ghaira mutamawwilin mala, pasi na mwenye kuimiliki hali ya kuwa ni mali, pasi na kuwa ni mwenye kuifanya kuwa ni mali, ukafanya ni mali yako, nyumba yangu hii, silitolewa wakfu, shamba la nani? La, hii langu mimi, ukawa waitumia kama yako kweli, kumbe ni ya wakfu. Wakfu wote waingie kwenye mfuko wako. Na haya yanatokea hasa mijini, ardhi zinatolewa au nyumba zinatolewa wakfu kwa ajili ya misikiti. Kuna watu hati zile wamebaki nazo na nyumba wamezikodisha, wanakula wao kodi, na pengine nyumba ya msikiti. Tumeona mtu ameishi anatakata kabisa, yuko mjini, kumbe anakula mali za wakfu, kwa sababu wakfu umepitia kwake au ni washangazi yake katoa wakfu, kwa hiyo aona kwamba yeye ndiye mmiliki. La, umepewa kijiupenyo kidogo tu. Kama ni wakfu wa msikiti, basi uende msikitini, kwenye madrasa ni kwenye madrasa, kwenye kheri yoyote ndio kwenye kheri. Na wewe kama unatoa hidma pale, basi umepewa nasibu na utumie angalau upate kijimshahara tena kinachoingia akilini katika kusimamia mali hiyo, lakini usifanye kama ndio mali yako, ni mali ya umma inakuwa ile. Wa afdaluhu anfa'uhu lilmuslimin, na iliyo bora zaidi ni ile iliyokuwa na manufaa zaidi kwa Waislamu. Yani wakfu kila unapokuwa una manufaa kwa Waislamu, basi hiyo wakfu huo utakuwa ndio bora zaidi. Wa afdaluhu, na mbora zaidi katika wakfu, anfa'uhu lilmuslimin, ni yenye kunufaisha zaidi, ulio na manufaa zaidi kwa Waislamu, kama vile msikiti. Ukajenga msikiti, watu wananufaika zaidi kuliko kitu kingine. Au ukatoa ardhi ya wakfu kwamba ardhi hii naitoa wakfu kwa ajili ya makaburi ya Waislamu, au hizi ni nyumba kwa ajili ya mafukara wasiokuwa na nafasi na uwezo, au sehemu hii nitaitoa ili ipite barabara, hakuna njia ya kupita hapa, kwa hiyo hapa ipitishwe njia, ukafanya namna hiyo. Au ukatoa wakfu kuwafuturisha wenye kufunga na mfano wa hayo, ukawasaidia tulabu ilmi, au hii ni kwa ajili ya mauzabu wasio na wake waweze kuoa, ukatoa wakfu katika njia. Kwa hiyo kila wakfu unapokuwa una manufaa kwa Waislamu ndio utakuwa bora zaidi kuliko mwingine. Wayanaqidu bilqawli dali ala alwaqf, Na itafungika, utafungika wakfu, yani utapita wakfu kwa kauli yenye kufahamisha wakfu. Yani mtu akishasema kwamba mali yangu hii nimeshaitoa fi sabilillah, inatosha, itakuwa ni wakfu tayari ushapita. Kwa kauli ambayo utakuwa inafahamisha wakfu. Wayurji'u, au anasema wayurja'u fi masarif alwaqfi, na utarejeshwa, yatarejeshwa matumizi ya wakfu wa shurutihi. Wayurja'u, na kutarejewa fi masarifi alwaqfi, katika zile sehemu za matumizi ya wakfu, wa shurutihi, na katika masharti ya wakfu, ila sharti alwaqifi, kwenye sharti ya yule mwenye kuweka wakfu, haithu wafaqa ash-shar'a, pale itakapowafiki sheria. Narudia tena, wayurja'u, na patarejewa fi masarifi alwaqfi, katika matumizi ya wakfu. Haya, wakfu huu uende wapi? Nani atanufaika nao? Tutarejea amesemaje mwenyewe? Amesema kwa ajili ya maskini, basi tuwapa maskini. Amesemaje mwenyewe? Mwenyewe amesema kwa ajili ya matulabu ilmi, wanafunzi wanaotafuta ilmu, basi tutaangalia kauli yake katika matumizi ya wakfu. Kadhalika wa shurutihi, na katika sharti zake, patarejewa katika shuruti zake, ila sharti alwaqif, kwenye sharti za mwenye kuweka wakfu. Mwenye kuweka wakfu ametoa masharti gani? Lakini haithu wafaqa ash-shar'a, pale atakapokuwa amewafiki sheria. Pengine anaweza kuweka masharti yenyewe yako kinyume na sheria ya dini ya Allah tabaraka wa taala, lakini masharti yake kama yatakuwa yanakwenda sawa sawa na sheria ya Allah, basi yatarejewa hayo. Kwa hiyo akisema kwamba mali hii mimi naitoa kwa ajili ya wagonjwa, itatumiwa kwa wagonjwa tu na si kwa watu wengine, kwamba basi tuwape wanafunzi, la, wagonjwa tu. Anasema mali hii tutawapa watulabu ilmi, talabatul ilmi ash-shar'i, wanafunzi wanaotafuta ilmu ya kisheria, basi watapewa wao tu. Hakuna kuna fakiri mmoja, hakuna. Tarejewa kauli yake yeye amesemaje. Wala yubau, wala wakfu hautauzwa, wala wakfu hautauzwa, kwa sababu ni mkataba wenye kulazimu. Akishasema mwenyewe mwenye mali, basi hakuna mtu mwingine yoyote kujiingiza katikati hapa. Kwa hiyo wakfu hauuzwi. Nani katika makosa watu wanayofanya, wanatumia wakfu, wanauza au wanatoa zawadi. Fulani hajapata fulani, hebu mpeni pale. Pako ni kwako hapa, hapo si kwako, wala hapatawekwa rehani maadamu wakfu umeshatolewa. Hata kama alitoa wakfu ni baba yako, huwezi kusema kwamba ile nyumba ilikuwa yetu, baba alitoa wakfu, sasa mimi nina shida, ngoja niweke rehani. Haitafaa, si miliki yako, ni mali ya watu waliohusishwa na wakfu ule, kwa sababu ishatoka katika umiliki wako, na ukiuza umeuza mali ya haramu, na unachokula ni haramu, na wala akibadiliki ni haramu hivyo hivyo mpaka utakaporejesha mali ya watu. Na wala biashara haisihi, wala biashara haitasihi. Waachilie kuwa ni haramu, biashara haisihi, itabaki vile vile kuwa ni mali ya wakfu. Illa an tata'attala manafi'uhu, isipokuwa yakiatilika manufaa yake. Ardhi hapo ilipo haina tena maslahi, haina manufaa, pengine watu wameuhama mji au matumizi yamebadilika. Kwa matumizi hayo haitaleta manufaa yoyote. Kwa hiyo itaambiwa wakfu, itabidi fayubau, utauzwa wakfu, lakini hiyo kwa idhini ya hakim. Mtawala ataleta watu wake, au hakim, qadhi wa mji ataleta watawala wake, anini wasimamizi wake na watu wake, watathmini, wataangalia kweli manufaa yanapatikana kwa kuwepo nyumba kama hii au mahali hapa, hapana maslahi, basi pauzeni, tufanyeni kitu kingine ambacho kitaendeleza manufaa, ndio itauzwa, utauzwa wakfu. Wayuj'alu fi mithli, na ile thamani itawekwa kwenye mfano wake, itawekwa katika kitu ambacho ni mfano wake. Kwa hiyo ikiuzwa nyumba itanunuliwa nyumba nyingine au kitu kilicho mfano wa hivyo. Kwa hiyo wakfu unaweza kuuzwa kwa njia hiyo, au baadhi mithlihi, au baadhi ya mfano wake, au baadhi ya mfano wake. Kwa mfano inaweza kuuzwa ardhi eka 50 ya wakfu, ikienda ikanunuliwa nyumba moja.
Yenye thamani kama hiyo ambayo italeta manufaa zaidi kuliko ardhi. Pengine ardhi hiyo ishakuwa pori, hakuna yale manufaa ambayo ilikuwa inapatikana. Lakini tukinunua nyumba mjini, mahali penye biashara, basi yale manufaa yatapatikana, basi itafanyika hivyo.